Wa baad. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kuzitaka ziada za kheri zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara nyingine tena tunawaletea ripoti tukiwa katika maeneo haya ya Mbweni Mpiji. Mbweni Mpiji, tuko maeneo ya leo Mbweni Mpiji. Kuna tukio kubwa kabisa ambalo limetupeleka huku. Tukio gani hilo ambalo limetupeleka huku? Insha Allah, hembu endelea kutufuatilia waja wema waliobaki, ili tuweze kuungana na mkurugenzi wetu Maalim Hamisi Mtamwa ili tujue ni nini kilichokuwa kimetupeleka huku Mbweni kwa ajili ya kuja kuripoti tukiwa katika maeneo ya Mpiji Mbweni. Inshallah, endelea kutufuatilia katika chaneli yetu hii ya waja wema waliobaki inshallah.
Waja wema waliobakia. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, imamu wangu.
Karibu sana.
Salama, vipi hali yako?
Namshukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa majina naitwa Maalim Hamisi Mtamwa, nadhani unanifahamu. Na lengo la kuja hapa ni kwamba kwa ajili ya kuweza kufuata kile ambacho ulichokikusanya kama mkusanyaji wa waja wema waliobakia ambao katika maeneo ya Mbweni. Kwa majina naitwa nani kwanza, alafu kufahamu?
Kwa majina naitwa Ustadh Abdallah Yusuf.
Naam.
Nipo hapa katika Masjidi Istiqama Mbweni Mpiji.
Sawa sawa.
Masjidi Istiqama Mbweni Mpiji.
Sawa sawa. Nadhani wewe ni katika miongoni mwa wakusanyaji wa vitabu waja wema waliobakia.
Walillahi alhamdu, tumefanikiwa hapa, tumekusanya mashafu 20 tunazo hapa.
Naam, waja wema waliobakia tuna masahafu 20 ambao kiongozi wetu mkusanyaji wetu kapambana kapata masahafu 20.
Walillahi alhamdu. 20.
Nilikuambieni kama kuna vitabu vingine vipo sehemu ndiyo hivi. Naam, na vingine
Na vingine tunazo juzuu zetu hapa, juzuu 70.
na tuna juzuu 70. Naam, masahafu 20, juzuu 70. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampe, amjaze, ampe riziki, ampe ufahamu na amzidishie kila lilokuwa la kheri kiongozi wetu hapa.
Amin. Amin. Na wote kwa jumla inshallah.
Naam. Naam, unawaambiaje waja wema pale kutokana na jambo hili ulilofanya?
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Kikubwa ninachopenda kuwaambia waja wema, kwanza ni kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wameshiriki katika jambo hili.
Sawa. Sawa.
Mwenyezi Mungu awalipe zaidi ya kile walichokitoa, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mambo yao na harakati zao, awaepushe na mabalaa na fitna mbalimbali za ulimwengu.
Amina, amina ya rabbal alamin. Naam. Amin. Amin.
Lakini kadhalika cha kuwaambia ni kuwaendelea kuwanasihi na kuendelea kuwapa ujumbe kwamba harakati hii ni harakati endelevu na tusiishie hapa ambapo tumefika, basi tujitahidi tuendelee kutoa michango yetu, tuendelee kutoa vile alivyoturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya ndugu zetu waliopo huko vijijini, ili na wao waweze kuiendeleza elimu iliyoletwa na mtume wetu Muhammad sallallahu
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam. Kwa hiyo michango yao na fikira zao na mawazo yao bado yanahitajika, na tunawakaribisha hapa Masjidi Istiqama Mbweni Mpiji kuja kuleta michango yao na kadhalika kuendelea kutoa katika zile namba ambazo zinazotolewa kwenye magrupu ya waja wema waliobakia inshallah.
Naam, kama jinsi tulivyomsikia kiongozi wetu hapa, maalimu wetu, imamu wetu, kama unaposikia adhana inaadhiniwa, wewe ndio imamu mkuu hapa. Naam. Basi mimi Maalim Hamisi Mtamwa kwa upande wangu namaliza hapa. Tutamsikiliza afisa habari kwa ajili ya kuweza kufunga taarifa hizi. Asanteni sana.
Naam. Kama nilivyokuwa nimetanguliza mara ya mwanzo ya kwamba tuko katika maeneo ya Mbweni Mpiji tukiwa tumeambatana jino kwa jino na mkurugenzi wetu Maalim Hamisi Mtamwa, na kama mlivyomsikia kwamba aliungana moja kwa moja na mwenyeji wetu hapa Maalim wa hii madrasa, lakini imamu wa huu msikiti na ndio mwenyeji wetu wa siku hii ya leo. Na huu ndio mzigo ambao uliokabidhiwa hapa. Kwa hakika kabisa ni ile michango yenu ambayo mlikuwa mnamtumia maalimu hapa, kaikusanya na leo anataka awakabidhi waja wema waliobakia. Amewaombea dua hapa na amewaomba vile vile kuweza kuendelea kutoa, ima kumletea hapa mkusanyaji katika eneo hili la Mbweni au ima kupitia namba ambazo zipo kwa mkurugenzi wetu Maalimu Hamisi Mtamwa. Mimi ripota wenu Maalimu Msafiri Mkwayu nikiripoti nikiwa katika maeneo haya ya Mbweni Mpiji. Wabillahi.
Tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.